Mimi nilikuwa kila nikibeba mimba ikifikisha miezi miwili na siku mbili inatoka.
Ikifikisha tu miezi miwili siku mbili inatoka.
Ikibeba mimba tu inatoka. Nikawa na waganga 84 wa kienyeji. Wanasema leta kuku, leta nguo nyeusi, leta mavi ya mbwa mweusi. Nikapambana, nikapambana, lakini haikuwezekana. Mume wangu akawa ananiambia hivi, kwa nini usiokoke? Nawaambia nani atakayeweza haya matatizo yangu? Basi mume wangu akawa ameenda Mpanda. Alivyoenda Mpanda akaona hiki kipindi.
Akaona kwenye TV.
Akaona hiki kipindi akasema ndugu yangu, ya 2018 hiyo. Akasema ndugu yangu wewe muangalie Mungu. Nilikuwa na lile likento zina lambo ile ya 500 ina dawa.
Ulikuwa ilijaa nini?
Ile lambo ile imejaa dawa.
Dawa za kienyeji.
Kigoma nilikuwa na waganga 50.
Kigoma waganga 50.
Waganga mkoa wa Mara wilaya ya Bunda waganga 34. Sasa nikazaa mimba tatu zote zinatoka. Mume wangu akaniambiaje sasa? Kwa sasa nikawa mpaka nachukua hela za mume wangu bila kumwambia, naenda kwa waganga.
Unaenda kwa waganga.
Mume wangu akasema hivi, wewe utaleta umaskini. Nikamwambia sasa nitaleta umaskini, mimi nitakaaje na mali bila watoto? Alafu mimi nataka mtoto wa kiume.
Aha. Ndio.
Mume wangu akasemaje? Sasa wewe hii mimba uliyopata, nikapata mimba ya huyu mtoto.
Ndio.
Ikafikisha miezi miwili na siku mbili. Ikaanza kuvuja.
Ikaanza kutaka kutoka naye.
Niliingia chooni, nilivyoona damu nikapiga kelele, nikasema ona yale mafuta ya Mwamposa, baba vivi unanidanganya.
Alikuletea mafuta.
Aliletea mafuta na maji, akasema sasa wewe unywe hayo hayo. Akaondoka. Kukawa na mtoto wangu mkubwa na jirani yangu, akawaita wako pale. Wakasemaje, wewe msikilize mume wako. Binti yangu akaniambiaje, sasa mama, mbona humsikilizi baba? Kwa nini? Mama umerogwa. Haya maketo zimamata ni aibu. Wakikupiga sacho wanaweza kusema ni mchawi. Mimi nikasema mimi nitajieleza, si dawa na kunywa mimi. Kwani namloga nani? Mume wangu akasemaje, sasa wewe nenda hospitali. Nikaenda Manyamanyama. Wakasema hii mimba yako hii kwanza 2018 wakasema hivi, wewe umri wako umeisha.
Umeisha kuzaa.
Una miaka 45. Ndio niliuliza kwa nini mimba zangu zinatoka? Wakasema wewe ume expire, una miaka 45. Kwa hiyo wewe huwezi kuzaa, wewe kaa tu. Sasa walivyoniambia hivyo nikatoka sasa nikaanza kutumia yale mafuta.
Mafuta ya upako.
Mume wangu dada yangu alikuwa anakuja huko.
Akaleta mafuta.
Dada yangu ananipa. Natumia natumia lakini bado sijakaa sawa. Mume wangu akasema sasa naanza kliniki kwa Mwamposa.
Kliniki.
Miezi miwili hiyo akaniambia sasa na hii mimba acha na yenyewe ivuje tujue Mwamposa ndiye ameitoa. Usinywe dawa, na dawa za hospitali sikunywa. Dawa za kienyeji nikaacha, mtoto akakua, ikafikisha miezi, nikalala siku 21 nikiwa na kitandani nikiwa nakunywa maji ya Mwamposa na mafuta.
Aha.
Akasema wewe ukiamka, nikiamka kujisaidia choo ndogo nasema Mungu nainuka na kuangaza, nisaidie Mungu nisaidie nipate mtoto wa kiume.
Unasema nainuka na kuangaza. Ndio.
Mungu wangu, Mungu nisaidie. Nikiamka hivyo hivyo. Sasa nikakaa, nilivyokaa mume wangu akasema, nikasema nikipanda kwenda kwa Mwamposa gari ikitetemeka mimba itatoka. Mume wangu akaja Kawe huko.
Akaja Kawe.
Akatoka Bunda kaja Kawe, akaninunulia mafuta maji ya 200,000.
Maji ya 200,000.
Na mafuta, akasema unaweka kwenye ugali, unaweka kwenye maji. Sasa binti yangu akasemaje? Mama, binti yangu yuko pale naye aje shuhudie. Akasema mama, hata mimi chuoni huwa nawaona, huwa na yuko pale Vivi na jirani yangu Mwadawa.
Yuko wapi binti yako?
Vivi.
Kimbia. Haya.
Vivi.
Wewe tuambie tu hapo, atakuja, atakuja. Wamekuona.
Basi baada ya hapo mume wangu akasema sasa tulia. Wewe huyu mtoto mimi nataka hivi hata kifa. Mimi si ndio nimekuoa. Nikasema wewe utanidanganya, kwani wanaume nyie si mnazaa mpaka mnazeeka? Mimi wameniambia nime expire.
Aha.
Akasema hamna, tuuliza kabisa. Nikaenda kupima hospitali ya kwanza, ya pili, ya tatu. Wakasema mimba iko sawa. Nikiamka kwa siku na kunywa maji, hata nikiwa dukani nikioga najiogea, napaka mafuta ya upako, napaka kwenye tumbo.
Unaogea maji hayo.
Nikasema Mungu, nataka mtoto wa kiume anaitwa Imani.
Imani.
Imani. Nikafikisha miezi 6 akaenda kliniki Mwamposa, kwa Mwamposa.
Ukaja kliniki.
Alikuja mume wangu.
Mume wako tena.
Nikafikisha miezi 9 akasema naenda sasa utazaa.
Ile kliniki ya wajawazito alikuwa anakuja yeye.
Yeye alikuwa anakuja tu siku yoyote. Unaona, akasema sasa wewe utazaa tu, usiwe na wasiwasi. Anza kuamini. Nikilia anasema acha kulia, unaleta mkosi, utaharibu mafuta ya Mwamposa. Amini.
Yes.
Ukitoa machozi ni aibu.
Ndio.
Basi baada ya hapo nikitoa machozi nasema Mungu nisaidie.
Ukafuta machozi.
Ushindwe kwa jina la Yesu, inuka uangaze. Naanza kuangaza angaza hivi. Nikisha angaza angaza hivi basi nikaenda nikazaa mtoto wa kiume.
Ndio huyu.
Nilifurahi. Imani.
Anaitwa Imani.
Imani. Hiyo ni Muujiza wa kwanza, wa pili, sisi tulikuwa yani maisha yetu ni ya kawaida tu.
Na mume wako?
Mwaka huu mume wangu amekopeshwa gari kubwa tani 15, yani tunayo, imeandikwa acha kulia, amini Mungu anaweza.
kubwa Ay. Ambia jirani yako acha kulia, anza kuamini. Wangapi anakumbuka huo ujumbe? Na wewe pokea. Umefurahi?
Yani sana sana alivyosema Mwamposa kani mwezi wa 8 uende Kawe. Ina maana watoto alikuwa anawakusanya wakifunga shule na wapeleka. Mimi na huyu na huyu bado hatujaenda. Huyu jirani yangu akaniambia Mwamposa amekuja. Twende twende. Nikasema sasa huyu mtoto nitaenda naye mpaka da. Sasa umekuja hapa.
Nimekuja huku.
Tena siku nilienda Singida, mume wangu ananiambia si twende Singida, uende Singida hapo ni karibu. Nikasema tulia kwanza mtoto akue, mimi nataka niende kule kule kwenye chungu.
Uje mpaka
Anasema wewe shetani anakutafuta. Yaani wale waganga wote waliokula hela zangu siku hizi sina 84 miaka 16.
Wamekula waganga 84.
Naiba hadi hela kwa mume wangu napeleka kwa waganga. Jamani nizae. Wakanifungia hirizi kwamba tazama mtoto wa kike, wa kiume. Mtoto mimba ikatoka tena ikavuja hivyo hivyo. Sasa nikatoa kabisa mpaka sasa hivi namshukuru Mungu sana.
Yale madawa uliyatupa sasa.
Tayari yani nadunda tu hapa nilipo.
Right now is our time to